Nikasema kwamba mimi niko tayari kumpa hata ofa ya White Scheme All Put bwana Vunja, kwa sababu niwaelezee tu wazi kitu alichokifanya Vunja dhidi yangu, amenifanyia makosa sana. Mimi ni mmoja kati ya watu, nyinyi ni mashahidi, ni mmoja kati ya watu ambao nilikuwa na mpamba maua sana yeye, kila sehemu tunakwenda na vitu kama hivyo, lakini kuna mistake ameifanya, amenidhalilisha baada ya tunaongea biashara ambayo ni tofauti kabisa na yeye ndo ameileta kwangu kwamba bana Baba Levo tuna tamasha Mbeya, tutakuwa na Rayvanny na bla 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 bla, au sio bana? Lakini tukakubaliana naye mpaka atanilipaje na kitu kama hivyo. Wakati nafuatilia advance payment yangu, akampa simu mwanamke, na huyo mwanamke akaanza kunijibu majibu ambayo sio sahihi. Na huyo mwanamke, mimi sinaga vya kuficha white wala nini. Mwanamke wenyewe ni Tira wa Clouds, sijui anafanya kazi Clouds, sijui siku hizi, sijui kama washamfukuza, sijui. Lakini akaanza kunijibu majibu ambayo kiusema kweli hayakuwa sahihi. Sasa mimi nilikuwa nataka nimuoneshe Fred Vunja Bei kwamba sio kwamba ajione kwamba labda yeye ni mkubwa sana hawezi kuparamia. Sisi tunaparamia yoyote ambaye anatuparamia sisi, anatutaka kudhalilisha, tunaweza kumpanda vile vile, au sio bwana? That why nimemuonesha wazi kwamba hatutaki dharau. Yeye mwenyewe ndo ameletea biashara na yeye mwenyewe ndo anakuja tena kunidhalilisha kwa kumpa simu mwanamke na kuanza kunijibu majibu ambayo kiusema kweli ni ya udhalilishaji kwangu mimi nilivyoyaona, kwa kutumia simu ya Fred Vunja Bei. Sasa hiyo ni kunidhalilisha au ni kuona kama Baba Levo amekuwa mdogo sana? Angalia leo hii na sign deal na Magic Builders wanaleta more than milioni 70 kwa ajili ya kusupport game yangu, kwa ajili ya kusupport kipaji changu. Lakini yeye anatupaga, mtu anakupa $100 unamsifia masata matatu kwa $100, au sio bwana? Sasa so that why mimi niwaambieni tu wazi, sikufurahishwa na kile alichokifanya, lakini nitaka kumuonyesha kwamba sio kwamba yeye ni giant kiasi hicho, kana kwamba hawezi kupana wale machawa wake wote. Aristotle alikuja mpaka DM kwangu, Baba Levo bana, basi basi basi, sababu ni Mkongomani. Sasa Wakongo sio tukaamua tukampelekea nanili watu wa migration ili waweze arudi nyumbani, maana unatufanyia vurugu kwenye nchi yetu, au sio bana? Alikuja DM na akibisha nitaonyesha screenshot ninazo, au sio bana? Alikuja DM kwa ajili ya kuonesha kwamba bana nimesurrender ndugu yangu. Na mimi nikaamua kumwacha aendelee na maisha yake, au sio bana? Kwa sababu hakuna chawa yoyote anaweza kuniweza, kwa sababu mimi ndo Pro Max. Mimi ndo mwenyewe, au sio bana? Niko karibu na Diamond Platnumz, that way tunapata deal kama hivi. Wao vijana wenzangu wananiamini, wananipush, tunaenda mbele. That is
Maneno matatu ambayo alokuandikia Aristotle baada ya kuomba msamaha.
Aristotle alisema Baba Levo, kwa kweli umeniweza ndugu yangu. Akatuma mikono, amenyanyua namna hii. Sasa mtu akishanyanyua mikono kwa sisi wa Kristo tunasema family life. So that is kama au Vunja na Misa ni mbwa, watazaa nini? Watazaa nyoka. Kwa sababu unajua umeshasema kama sikumtaja mtu jina lake. Sasa unaweza kuta labda nina mbwa wangu mmoja anaitwa Vunja, mwingine anaitwa Misa. Sasa watazaa nini? Watazaa tembo? Hawawezi kuzaa konde.
Masaa 8 yaliyopita Baba Levo umeposti video ya Anjella akiwa ana perform nyimbo ya Zuchu Sukari, na ukasema kwamba huitaki sukari ya Anjella. Kwa nini?
Kisema ukweli niseme wazi, Anjella ni mwanamuziki mzuri wa Konde Gang na nashukuru kwa namna walivyomsupport, lakini kwa ile sukari kwa kweli ameimba vibaya, na sisi hatuwezi kuficha eti mtu aimbe vya hovyo eti tukae eti tunasema eti kama ameimba vizuri sana. Sisi sio wehu, au sio? Sisi tumekaa kwenye hii game kwa muda mrefu. Ile sukari kwa kweli, kwa namna alivyoimba sio sukari, labda ameimba chumvi. Ameimba vibaya. Yes, tunamaliza.
Baba Levo.
Na ruhusu maswali matatu ya mwisho ili msije mkatoka kwenye white scheme, mnawajua nyinyi.
Baba Levo.
Mkatoka huku mkaenda Baba Levo hivi na hivi na hivi amjibu, lakini all in all bango litasoma nyuma.
Swali langu ni moja, Baba Levo. Wakati unazungumzia product,
Wakati anazungumzia product. Wakati anazungumzia product.
Haya, twende huyu.
wakati unazungumzia issue ya product, Baba Levo, umetaja kwamba utaenda kuskimu nyumba ya Mwijaku na umepiga vibomu kama kwa kina Shilole, labda kwa sababu gani hapo?
Unapopata nafasi kama hivi ya kupata white scheme wall put ambao kwa mimi naona ni the best. Kwa nini ndugu zako wapate muhaho wa fungus kwenye manyumba yao? Also, mimi nazijua nyumba zetu ambazo tunazokaa. That why na mimi mwenyewe nishachukua nimeenda kupaka kwangu kutoa kwanza fungus, kwa sababu kawaida ya fungus ukiiacha tu kidogo inashambulia mpaka nguo.
Zile nguo ambazo zimeegemea ukuta, ukija kuzigeuza hivi suti imeisha. Sika suti kama hii ya da suti. Da suti wako wapi jamani? Pia wamenipa ofa jamani kwamba kila sehemu nitakapokuwa nakwenda nitakuwa navaa suti zao. Angalieni jinsi Mungu anavyonifungulia riziki jamani. Wakina Linux wanazidi kunishusha, Mungu ananipandisha.
Kuna swali. Mimi nauliza kwa Magic Builders.
Yes. Nyumba, mimi nikwambie tu wazi, mimi katika maisha yangu nimefanya kazi nyingi sana za kuhangaika. Nikwambie tu wazi, niwaambie tu wazi. Sione sasa hivi wanazungumzia mambo haya mapya, si vitu gani gani. Mimi nimehangaika sana. Mimi nimeenda paka jeshini. Nimejaribu jeshi, nimefanya mara ya kwanza kufungua bunduki na kuifunga ni mwaka 2001 nikiwa niko Dodoma Iumwa. Sasa bwana kwenye kambi ya jeshi. So nimeshahangaika kwa kila aina. Nimekuwa fundi magari. Au sio bwana, wakanipiga sana kuangushwa springi na kila kitu, nikaona hii kazi itanitoa roho hii. Au sio bwana, tumekuwa kujenga manyumba, unabebeshwa tofali zito, unaenda jamaa anakuambia panda nalo, unapanda nalo kwenye ngazi. So nimefanya kila kazi, kuponda zege na kila kitu. That why au sio bwana, nikaamua kujiita fundi manyumba, lakini pia ni fundi wa manyumba, ma studio. Ukinipeleka kwenye studio yoyote, au sio bwana, nyumba yoyote na vivuruga. That why niko Wasafi FM, au sio bwana, na mnaona moto unawaka kwenye mgahawa pale. Mshahara juzi nimeambiwa kama wameniongezea tena na mshahara, unasema ishara. Wakati watu wanasema afukuzwe, afukuzwe. Diamond anasema Baba Levo. Tena niwaambieni wazi, hili nilikuwa nimelisahau hili. Au sio bwana? Moja kati ya vitu ambavyo Diamond ananionyesha wazi kabisa kwamba hana lengo baya na mimi ni pamoja na kupush kama hao wanakuja Magic Builders, kusema Baba Levo, hakikisha unafanya nao kazi vizuri, hakikisha unapush bidhaa yao kwa nguvu yote, hakikisha unafanya kutokana na nguvu ambayo ya fedha waliokuwekea unafanya mara tatu yake. Sasa kama ni mtu angekuwa hataki au anataka kukufukuza, asingekuwa anakuletea madili. Anakuletea madili niwe tajiri, yani anitengeneze niwe tajiri ndo apambane na mimi nikiwa tajiri. Sasa ningemaliza hapa hapa nikiwa sina lolote, sina mia. Kwa tuacheni. Na yeye anaona zile wakina Kalima Story na nani Sibuchui ni Mwijaku, nani wale wanavyoandikaga pale eti. Yaani hii kama unamshambulia huyu na Diamond utakuja kumshambulia, anasema Baba Levo hii wanaandika kwa chuki, lengo nichukie, nikufukuze, usionekane Wasafi tena. Lakini kwa sababu mimi ni mtaalamu najua wanajifikirisha. Sawa, na kuongezea mshahara. Kwa katika hela yangu nilikuwa napokea, nashukuru Mwenyezi Mungu nimeongezewa ka 500,000. 500,000 ni hela nyingi sana. Ukisikia ongezeko la mshahara 500,000, kwa ni mshahara ukisikia walimu wameongezewa 500,000. Nini? Akiusema kweli katika vitu ambavyo sasa ndio siwezi kusema kwa sababu hajaniruhusu Diamond. Mtoto wangu nilikuwa nataka nimuite mtoto wangu, angekuwa wa kiume ningemuita Diamond Platnumz. Sawa? Hakuna namna, haepukiki jamani. Ni mtu ambaye aliniletea madili ambayo sijawahi kuyashika. Angekuwa wa kiume ningemuita Diamond Platnumz, au sio bwana? Lakini kwa bahati nzuri tumepata binti, au sio bwana? Sasa kwa sababu Diamond ni madini, itabidi nibadilishe, nitafute dini lingine ambalo litaendana na Diamond. Tumuite dini gani? Basi ataitwa Ruby. Mtoto wangu ataitwa Ruby. All in all, I'm happy.
Baba Levo, ulipata nafasi ya kuangalia show ya jana ambayo ilifanywa Konde Gang ambapo Harmonize alikuwa anamtambulisha Angela? Ulipata wasaa?
Nimepata wasaa, nimeangalia na nimpongeze Harmonize, aliandaa vizuri sana.
Unaizungumziaje?
Show ilikuwa nzuri sana. Lakini ajaribu kumtengeneza msanii wake wa kike asiwe amepooza. Kwanza ukimwangalia ni kama amepooza. Unajua na sisi tunajuaga pooza waga ni embe peke yake. Amepooza sana. So amchangamshe na pia asimruhusu kuimba cover kama vile ambazo anaimba katika njia ambayo sisi ambao tunasikiliza tunaona mbona hii sio sukari tena ni shubiri. All in all, I'm happy. I'm happy. Sasa ndio mtatuharibia biashara. Kwanza ni kweli Rayvanny amefanya marekebisho ya ile nyumba ambayo alikuwa anaifanya, na sisi tuna chumba chetu mle ndani. Kwa sababu huku nje alikuwa tayari ameshafanya kwenye maukuta na nini, lakini kuna chumba ambacho kipo mle ndani. Sisi tumetumia puti yetu kumuonesha, kwa sababu Rayvanny unajua anajenga gorofa karibia tatu. Siwezi kusema ni wapi kwa sababu I know it. Anajenga nyumba yake. Kwa hiyo tumemuonesha kile chumba cha mfano ili aone nguvu ya white skim wall put.
Chumbani aone kama namna ambayo inaweza kupambana na unyevunyevu. Hata wa AC unaweza kama mtu akahisi kama unyevunyevu unatengenezwa tu na nani, na mvua au na upepo. Hata AC inaweza ikatengeneza unyevunyevu ndani na ukuta ukaharibika. Kwa ili tuweze kupata deal ya kuweza kupaka white skim wall put katika ghorofa zake tatu ambazo anazijenga na leo unakuwa ni mwoga mwoga sana. Siku nyingine nitakuja kutaja paka ni wapi. Kwa sababu una mtu unajenga vitu unaogopa nini? Wanaogopaga nini hawa kutaja vitu sema wanavyofanya? Lakini kuhusiana na swala la kumshusha Harmonize, niwaambieni tu wazi, Rayvanny ana kipaji kikubwa sana kumzidi hata Diamond Platnumz. Hiyo iwe wazi tu kabisa. Uwezo wa Rayvanny ni mkubwa sana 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 sana. Ana uwezo wa kubadilika, ana uwezo wa kufanya vitu ambavyo viko tofauti kabisa. Umeona bana? So Harmonize peke yake, kwa sababu yule dogo hawezekaniki. Umeelewa vizuri? Hawezekaniki. Na mimi kama shabiki wake namba moja au kama chawa wa Diamond Platnumz, tuna furaha sana. Tuna furaha sana kuwa na msanii mwenye kipaji ambaye tuko naye ndani ya kampuni ya WCB. Mimi kwangu mimi hiyo ni furaha kubwa sana. Na kuna kitu watu huwa hawajui. Unajua mtu kuwa na kipaji kikubwa, kuna utofauti wa Diamond huwa ananiambia kila siku, anasema kuna utofauti wa mtu kuimba mziki mzuri na mtu kuimba hit. Unajua kuna mziki mzuri na hit. Diamond Platnumz anaimba hit. Sawa? Kuna wasanii wanaimba mziki mzuri lakini haviendi kokote. Diamond anakuja kanyaga, zile ni hit. Na ndio formula ambayo hayuko ananipa sasa hivi, ananifutia jamani mwaka huu. Ole nyolu jamani, wiki ijayo na waita tena. Kuna shughuli nyingine tena, au sio bana? Tulisema ni balozi ziko 9. Sawa? Next week tunaitana tena na nimeongea na uongozi wangu hapa. Maiki zote hizi zitazuiliwa kama zilivyo hapa. Kwa kila mtu atapata posho yake kutokana na maiki iliyopo hapa. Usiniambie nilikuwa na rekodi na simu, hayo mambo hatuyataki. Au sio bana? Niliwaambia ni hakunaga mambo ya kufanya eti mnafanya press hamna hata walau angalau waandishi wa habari nyie mmenisaidia sana. Mimi nilikuwa sijulikani popote, lakini nyie mmenipush mpaka this time najulikana. Au sio? Mbona kwenye posho nimeona kama sura zimepata muhao. Kichwa cha habari kinasema waandishi wa habari wa haha.
Timu yako ya Yanga imecheza mechi moja imefungwa.
Yanga.
Imepoteza mechi moja na imeamua kuvunja.
Yanga ni bingwa kwani Yanga ndo anaongoza ligi. Sasa unalaumu timu ambayo inaongoza ligi. Hivi usikurogwa huko.
Baba Levo, ikitokea Diamond amekudharau kama alivyokufanyia Fred Vunja Bei, unachukuliaje?
Lazima nimjibu.
Na utamfanyia kama Fred?
Sasa hiyo unachaje hiyo? Sasa.